Birahma, mnataka kufanya nini hapa nyumbani kwangu?
Hatuwezi kukuua kwa sasa, ila cha moto utakipata.
Hawapo humu ndani. Tuondoke.
Ndimbo na mjomba hawana nia mbaya na wewe, ila wanataka kurudisha utawala wao, kuiondoa hii himaya ya uchawi.
Wanataka kuondoa hii himaya ya wachawi hapa kijijini. Sasa sisi hapo inatuhusu nini?
Johari ana nguvu za ziada, kwa hiyo inasemekana ni mtu aliyeteuliwa kuja kukomboa kijiji chetu.
Ama kweli ni makubwa. Johari ana nguvu za miujiza, anataka kukomboa kijiji chenu. Ngoja nikwambie kitu ambacho hukijui. Johari ana mashetani ndio yanaomsumbua, na ndio sababu nilielekezwa kwa Ndimbo ili aje kutibiwa. Sasa wewe unaponiambia kwamba ana nguvu za ziada, hapo kidogo unaona kama unanipa wasiwasi.
Ni kweli mimi na wewe hatujui, lakini wale watu ni watu wazima, kwa hiyo huenda kuna kitu.
Hapana, siamini katika hilo. Wiki sasa imekatika, niko hapa kijijini, biashara zangu mjini kibao zimesimama. Lengo ilikuwa ni kufika hapa atibiwe na kuondoka, lakini imekuwa tofauti.
Karibu Mapesa.
Asante, nakuona.
Kwani huwa sionekani? Fuata mambo yako, sema kilichokuleta.
Hapa najua unaishi wewe na mama yako. Nimeshangaa kusikia sauti ya kiume ikisikika, nikajua umebusha. Si unanijua kazi yangu hapa kijijini?
Ya umbea.
Ndiyo, unanisumbua.
Sasa huo umbea wako uishie hapa hapa. Fanya kama hujaona kitu. Huo unapata faida gani?
Aha, najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha.
Huyo ni nani?
Huyo ni Mapesa.
Mbea kama nini? Hapa mambo yashaharibika.
Shida nini mtawala wangu?
Rama na bibi yake wanawataka wale wageni.
Hii sasa imekuwa shida nyingine.
Kwa nini msiende kuwakabidhi kwao kuondoa hizi adhabu mnazozipata?
Inabidi tufanye hivyo, la sivyo mtauawa.
Hapana mtawala wangu, mapema sana.
Una uhakika gani kama kweli Ana uwezo wa kukabiliana nao.
Ondoa shaka juu ya hilo. Wewe pumzika, tutarudi baadaye kidogo. Nenda kwa Selina ukamwambie mjomba anamuita. Karibu Mapesa.
Asante Marieta.
Karibu.
Nilikuwa napita mitaa kina Selina nikasikia watu wananong'ona. Ikabidi nipite. Nikamkuta yule mkaka kutoka mjini na Selina wanatongozana. Na Selina anajua fika kuwa mimi nampenda siku zote za maisha yangu.
Nishawahi kumwambia kama nampenda?
Bado, ila ishara nampa.
Sasa hapo kosa lake liko wapi? Hebu acha mambo yako ya kipuzi.
Mapesa, hizo taarifa naomba zisimfikie mtu yoyote tofauti na sisi. Kama huyo kijana ulimuona kwa Selina.
Mjomba ni mgonjwa, hali yake mbaya sana.
Imekuwaje kwani?
Kazi ya Rahma yo, aligundua yuko na wale wageni, alafu hakuonyesha ushirikiano kuwapeleka kwa Rahma, ndio kilichomkuta.
Lakini kama kweli wale wageni wana nguvu za kutusaidia, mbona hatuoni chochote? Zaidi wanatuongezea tu matatizo makubwa. Na hao ndo wanasababisha tuishi kwa mashaka hapa kijijini.
Habari zenu?
Salama.
Habari zenu?
Salama.
Hamisi. Vipi hali ya mjomba?
Ana hali mbaya sana. Naelekea kwa Selina, nahitaji kuongea naye.
Kuongea naye kuhusu nini?
Wale wageni walipelekwa na Ndimbo kwa Selina. Kwa hiyo nataka nikaongee naye, wale wageni awarudishe kwa Ndimbo.
Hivi mbona mambo yanazidi kuwa makubwa sana? Kwa nini wasinge waruhusu hao wageni waondoke hapa kijijini ili kuepukana na matatizo yanayoendelea hapa?
Hata mjomba alizungumzia hilo swala, lakini mzee Ndimbo alikataa akiamini kuwa atatusaidia. Selina. Selina.
Karibu Hamisi.
Asante. Na ujumbe wako kutoka kwa Ndimbo.
Anasemaje?
Wale wageni anawaomba warudishe kwake.
Kwani kimetokea nini?
Hakujatokea chochote, ila mjomba yuko hoi kwa sasa, kapigwa na Rahma.
Unanipa wasiwasi.
Zingatia maneno yangu.
Kuna nini kinaendelea? Naona watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka.
Mjomba yuko hoi, amepigwa na Rahma. Kwa hiyo mzee Ndimbo ameomba niwapeleke kwake.
Ah, tena. Kwa hiyo hivi mmetufanya sisi kama mpira, yani wa kupigwa pigwa mara huku mara huko. Nisikilize nikwambie, kuanzia sasa sitaki kwenda kwa Ndimbo wala kwa mjomba. Naomba unielekeze Njia ya kutoka kwenye hiki kijiji sasa hivi, kabla sijafanya kitu kibaya ukajutia maishani mwako.
Utanilaumu bure. Ukweli ni kwamba mjomba wako ana nguvu za miujiza na ndio sababu ya Ndimbo kutaka msiondoke. Johari ana uwezo wa kumaliza uchawi ulioko hapa kijijini.
Johari ana nguvu za miujiza toka lini? Huyu anasumbuliwa na mashetani tu, na ndiyo sababu iliyotutoa mjini kuja hapa kijijini. Kama wameshindwa kumtolea, si waseme tu, kuliko kuanza kuleta visababu sababu visivyokuwa na maana. Hata mimi na majukumu yanayonisubiri mjini. Johari, twenzetu.
Toka nje. Kuna nini? Wakikutana na Rahma. Kale katoto ambacho kametabiriwa kuja kukikomboa hichi kijiji kamepigwa kama mtu mzima.
We.
Na hapa napoongea nahisi atakuwa ameshakufa.
Kwa hiyo wako wapi sasa hivi?
Barabara ya pili kutoka hapa.
Karibuni.
Asante.
Niwasaidie nini? Na mbona mnaonekana mna wasiwasi? Kulikoni?
Tunaomba utusaidie.
Nataka niwasaidie nini?
Johari amepata tatizo.
Johari ndo nani?
Ni kati ya wale wageni waliotoka mjini.
Poleni sana. Nendeni mkampake kichwani, na akizinduka mwambie waende mjini. Hapa atakufa bure. Mnaweza kuondoka.
Alafu kuna kitu tumesahau.
Kitu gani?
Vipi kuhusu mjomba? Hawezi kumsaidia?
Kweli, twende turudi.
Kulikoni mmerudi? Kuna kitu mmesahau?
Ndiyo.
Vipi kuhusu mjomba, huna taarifa naye?
Taarifa ninayo, ila wanataka kufanya jambo kubwa ambalo hawana uwezo nalo.
Hiyo dawa itamsaidia pia.
Mtafanya kama nilivyowaelekeza.
Asante Sheikh Abdalla.
Mchuzi wa mboga, kulikoni? Safari ya wapi tena?
Tunawahi kuokoa uhai wa Johari.
Amekuwaje kwani?
Hatuna muda wa kupoteza, kama unaweza twende.
Kumbe ana pesa yule.
Ndiyo, nakusikiliza.
Inavyoonekana mjomba anataka kuwaruhusu waondoke hapa kijijini, ila Ndimbo bado anahitaji kuwatumia.
Huyu ni nani uliyekuwa unazungumza naye?
Huyo ni Musa, nimemfanya kuwa chawa wangu ili kukamilisha hili zoezi. Haya, toka. Unajua kwa nini nimekutoa kwenye chupa? Ulionekana shujaa kidogo tulivyokutana njiani. Kwa hiyo kuna kazi nataka nikupe.
Niko tayari kufanya hiyo kazi.
Kuanzia sasa wewe ni mfungwa huru, ila ukimaliza kazi yangu utakuwa huru moja kwa moja, ila lazima nikupe nguvu kidogo za kuweza kukusaidia.
Kwa hiyo na mimi nakuwa mchawi?
Hapana, nakupa nguvu kwa muda. Naomba uwe unaniletea taarifa utakazozisikia hapa kijijini.
Sawa,
Safi sana mjukuu wangu, kumbe una akili. Sikukosea kukuchagua.
Karibuni.
Asante.
Kina nani hawa?
Mwasiti, Selina na Hamisi.
Oh, karibuni.
Asante. Tumekuja kusaidia mtaala wetu.
Asanteni sana. Labda mwanze na maji, ndiyo yamekwisha.
Tunamaanisha tumekuja na dawa kutoka kwa Abdallah. Anasema inaweza kukusaidia.
Mnamaanisha Sheikh Abdallah?
Ndiyo.
Inatakiwa tukupake, ndivyo tulivyopewa maelekezo.
Hakuna shida, nipo tayari. Asanteni sana. Vipi kuhusu wale vijana kutoka mjini? Naomba wakamatwe haraka sana. Haya mambo siyawezi.
Johari pia alikutana na Rahma akapigwa na kuzimia. Hivyo ndo tunawahi kumtibia pia kwa maelezo ya Abdalla.
Baada ya kumtibu anatakiwa aondoke.
Hata Abdalla alishauri hivyo.
Abdalla, kulikoni unaanza kunilamba kichogo?
Sielewi unazungumzia kuhusu nini?
Unajua, nilikuja kukuomba msaada wa kumuua yule jini, ukakataa na ukasema hawezi kufanya hizo kazi kwa sasa. Nimefanya kazi yangu mwenyewe. Unatoa dawa ya kwenda kumtibu. Una malengo gani na mimi?
Sina malengo yoyote. Mimi nilikuwa natoa msaada tu.
Ulikuwa unatoa kwa msaada tu, sio? Nikuonye, sitaki unifuatilie anga zangu. Takugeuza askilimu, ulambwe na watoto wa kijiji kizima.
Kuna haja ya kuendelea kusubiri?
Mwasiti, tunakusubiri wewe.
Mjomba, usiniogope, ni mimi mjomba wako. Huu ni mwili wangu, nilitoka kidogo ndo nimerudi kuchukua.
Mjomba alisema akipata nafuu tuwaelekeze njia ya kwenda mjini.
Tunapitia wapi? Njia inayojulikana lazima Rahma na bibi yake watatuona.
Mimi nina wazo. Naomba niondoke nao kupitia njia ya kule msituni. Naamini itakuwa salama.
Wazo mlilotoa ni zuri.
Hilo wazo zuri. Sasa nyie ondokeni, bado mapema.
Mwasiti, nilisemaje kuhusu hawa wageni? Na sasa unawapeleka wapi?
Bibi, mimi na adhabu yake.
Adhabu gani mjukuu wangu?
Nataka nimgeuze mihogo awe anang'olewa na himaya ya wachawi.
Mwasiti, unawapeleka wapi?
Nilikuwa nawaonyesha njia ya kutoka kwenye hichi kijiji, wanarudi kwao mjini.
Ndiyo bibi, tunarudi nyumbani. Sisi hatuna ubaya na wewe, tulikuja kutibiwa tu.
Mwasiti, una bahati sana. Ungelikuwa unakwenda kuwaficha leo, ningekuotesha majani mgongoni.
Bibi, kama wanaondoka kwenda mjini, waache waende.
Vipi, mbona umesimama?
Kuna mtu anatufuatilia.
Mbona hatuoni chochote?
Twende, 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 twende.
Nyie ni wakina nani na mnatafuta nini kwenye himaya yangu?
Naitwa Mwasiti, nimetokea kwenye kijiji cha Iluluma. Nawasindikiza wageni wanaelekea mjini.
Mnatokea kijiji kilicholaaniwa kwa uchawi? Samahani, nilikuwa sijakuona. Johari ana kitu kikubwa sana ndani yake, hata mimi simuwezi, ila akijafunguliwa kuweza kutumia nguvu zake. Naomba munifuate.
Lakini tunaelekea mjini.
Sawa, naomba utusaidie.
Sawa.
Karibuni sana Mwasiti. Wewe unaweza kuondoka hapa, wako mahali salama, ila zingatia maneno yangu na usiende kumwambia mtu yoyote kinachoendelea hapa.
Vipi kuhusu ile safari? Uliwafikisha salama wale wageni? Mwenzangu, wakati tunaenda si ndio tukakutana na Mwanjiwa, yule mama anaishi peke yake msituni. Ikawaje? Kumbe naye ana uwezo, ila Johari ndo anamzidi. Basi akamchukua akaenda kumwelekeza jinsi ya kuzitumia nguvu zake, ila alisisitiza mtu yoyote asijue kuhusu hili.
Mapesa kasikia kila kitu. Kuna siri hapo?
Mapesa, nakuomba, niko chini ya miguu yako, usimwambie mtu yoyote kuhusu hili.
Kuwa na amani, sitomwambia mtu yeyote.
Mapesa, najua we ni mbea, lakini kwa hili tafadhali naomba ibakie kuwa siri.
Kuwa na amani, sitomwambia mtu yeyote.
Manga lelelele njiwa manga, njiwa manga, akiwa matata
Njiwa manga, njiwa manga, njiwa manga, njiwa manga, njiwa manga, njiwa manga.
yo, akiwa matata yo, akiwa Sharifu yo,
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Bas, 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 bas. Hii kazi ni nzito na ni ngumu, hivyo tuifanye siku nyingine.
Mapesa, safari ya wapi tena?
Hamisi, nakuona.
Vipi, sikuelewi. Mbona leo na furaha sana?
Nawezaje kukosa furaha ikiwa maisha ni haya haya tu, hayajawahi kubadilika? Nimeshazoea.
Sawa. Basi mimi naenda shamba.
Hamisi, samahani. Una habari gani? Naona hata uniulizi.
Sina habari yoyote. Kwani vipi?
Yule mtoto Johari amechukuliwa na Mwanjiwa kumfundisha namna ya kuweza kuzitumia nguvu zake.
Hapana. Johari ameondoka na mjomba wake kuelekea mjini, na Mwasiti ndo aliyowasindikiza.
Sawa, alimsindikiza, lakini walikutana na Mwanjiwa akawachukua. Na kwa taarifa yako sasa, jinsi unavyomjua Mwanjiwa na nguvu zake, haingii kwa nguvu za Johari hata chembe.
Wewe umepata wapi hizo habari?
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha.
Unaona lile eneo lile, yaani mpaka kwenye ule mti kule, nataka nikuzungushe ujue mipaka yetu yote inakoanzia na inakoishia. Sawa?
Heshima yenu watawala wangu.
Na kwako pia.
Na kwako pia. Vipi? Naona una jambo, hebu limwage.
Johari na mjomba wake wapo kwa Mwanjiwa. Mwanjiwa anamfundisha Johari namna ya kuweza kuzitumia nguvu zake, na inavyosemekana Johari ana nguvu kubwa kuliko Mwanjiwa.
Lakini waliondoka kwenda mjini.
Ni kweli, lakini walipokuwa njiani walikutana na Mwanjiwa.
Rahma, unamuelewa huyu mbea mjukuu wangu anachokisema?
Ndiyo, nimesikia. Ngoja nimwagize chawa wangu akahakikishe.
Mtana Rahma na bibi yake.
Wanaelekea wapi?
Yaani kwa nilivyowaona itakuwa kuna sehemu wanaelekea.
Kulikoni vikao mapolini?
Najua hapo mnapiga umbea.
Nimekutana na bibi Rahma na Rahma, kuna sehemu wanawahi, sijui wanawahi nini.
Wanaelekea wapi?
Wamepitia ile njia ile inayoelekea mapolini.
Mungu wangu, wanaelekea kwa Mwanjiwa. Najua Mapesa kashaharibu mambo.
Leo naona vikao vimehamia mapolini.
Ehe, we Mapesa, ni nani alokuambia umpelekee taarifa bibi Rahma ulivyokuta kule tunazungumza? Eh? Ni nani? Hamisi, niache. Yaani una bahati Mapesa, una bahati. Hey. Una bahati.
Sielewi sielewi kinachoendelea. Mbona mnanichanganya?
Kwani kazi yangu huijui? Nilijikuta nalopoka tu.
Ndiyo mtawala wangu, nakusikiliza.
Nenda kwa Mwanjiwa, nimesemekana Johari na Lugodisho wapo pale.
Sawa,
Hakikisha hakuoni, ukizembea umeisha.
nimekuelewa mtawala wangu.
Johari, unapotaka kufanya kitu, hisia na mawazo yako yawe pale pale, usiwaze kitu kingine, sawa? Haya, hebu fumba macho. Unaona nini?
Sioni chochote.
Angalia vizuri.
Bado sioni chochote.
Acha uongo. Huoni kiza?
Ndiyo naona.
Sasa mawazo yako na akili yako ifanye kuwa kiza. Maana yake hufikirii kitu chochote zaidi ya kile unachotaka kufanya. Sawa? Usiogope, utatoka kwenye hisia. Unaona sasa umeweza, lakini hukutakiwa kutoka kwenye hisia. Umefanya vizuri, naamini wakati mwingine utafanya vizuri zaidi. Hatua ya kwanza tumemaliza, twende kwenye hatua ya pili. Sawa? Hapa unajifunza Namna ya kuweza kuzuia na kushambulia. Unapotaka kushambulia, sema kwa kumaanisha kutoka moyoni.
Sawa.
Mfano, unataka kutoa mashambulizi, niangalie mimi. Umeona?
Ndio. Moto.
Safi sana. Twende nyumbani. Nahisi kuna hali isiyo ya kawaida hapa.
Johari na Rugodisha ni kweli wapo kwa Mwanjiwa. Tena Johari tayari ameshaanza mafunzo ya kutumia nguvu zake, na inavyoonekana ni mtu wa hatari sana.
Pumbafu! Hebu nyamaza. Kwa hiyo unatutisha? Chini ya jua hakuna anayeweza kutushinda sisi. Sasa huyo Mwanjiwa atatueleza ni nini kilimpata Mtema Kuni.
Ni kweli bibi.
Samahani mtawala wangu, sikuwa na lengo la kukutisha, nilikuwa nafikisha ujumbe tu.
Twende mjukuu wangu.
Mwanjiwa, unajifanya una akili nyingi kutuzidi sisi.
Johari, ingia ndani.
Johari, Johari, Mwanjiwa, Mwanjiwa. No. Vipi? Mbona umerudi? Johari na Mwanjiwa wako wapi? Maana nimeita sana hapa bila majibu.
Yaani kilichotokea hapa ni Mungu pekee ndo anajua. Rahma na Bibi Rahma walikuja hapa. Kwa hiyo naomba tuondoke, mengine tutajua mbele ya safari.
Bado sijakuelewa. Yaani imekuwaje yani?
Yaani kimetokea kivumbi. Mwanjiwa amepigwa na Rahma, akasaidiwa na Johari.
Mwanjiwa, kwa usalama wako naomba watoe hao waliomo humo ndani, la sivyo Nawasha nyumba moto na wote mliomo.
Tunahesabu mpaka 5.
Johari, acha nitoke. Chochote kitakachonikuta usisubutu kutoka nje. Sawa?
Hapana, najua huwezi kushindana nao. Acha mimi nitoke, nisikuingize kwenye matatizo.
Nielewe ninachokizungumza. Kaa hapa.
Kwa nini unaingilia mambo yasiyokuhusu? Pilipili ya shamba inakuwashia nini wewe?
Kwani nyie shida yenu ni nini haswa?
Unauliza swali au jibu? Tunawataka hao wageni ulionao humo ndani.
Yaani huwezi amini, Johari ana nguvu za ajabu. Yaani amembeba Mwanjiwa na akatoweka naye. Yaani hapa twende kijijini, mambo mengine yatajulikania huko huko.
Mwasiti!
Safari ya wapi? Na mbona mko na mwendo kama mbwa mwizi?
Johari na Mwanjiwa wapo kwenye matatizo makubwa sana.
Matatizo gani? Usiniambie Rahima na bibi yake walienda kwa Mwanjiwa.
Hujakosea, walienda, ila ile nafika tu nikamkuta Mwanjiwa yupo chini. Ghafla upepo mkali ukatokea, wakapotea.
Kwa hiyo walienda wapi?
Sikuweza kuona kwa sababu ya kimbunga kilichotokea.
Ujue mnazingua. Yote mnaozungumza sijaelewa hata moja hapa.
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha.
Kwani uongo? Hawezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika ataelewa nini namaanisha.
Unajisikiaje?
Hali yangu mbaya sana, lakini si nilikwambia usitoke nje, ujue umehatarisha maisha yako. Kumbuka kijiji hiki kinakutegemea wewe.
Usijali kuhusu hilo. Nisingetoka wangekumaliza.
Usijali kuhusu mimi, wewe ni muhimu sana, wewe ni wa muhimu sana kuliko hata mimi.
Kwani mimi ni nani haswa?
Ni hadithi ndefu sana. Kwa sasa kaniletee maji.
Sawa. Bibi, walikuwa wameenda wapi?
Najua hawezi kupona kwa kipigo nilichompatia.
Ni nani aliyekuja kumsaidia?
Rahma, yule atakuwa ni Johari. Atakuwa ameanza kujua namna ya kuzitumia nguvu zake. Inabidi tumuwahi kabla hajakamilika.
Kwa hiyo tunafanyeje bibi?
Nafikiria, alafu nitakupa jibu nini cha kufanya. Sawa?
Nimetumwa na Sharifu nije kukuponya.
Kwani Sharifu ndo nani?
Hayo maswali sina majibu yake. Ninachojua ni kukutibu na kuondoka. Kwani hiyo ni nani?
Huyu ni mmoja wa majini waliotumwa kuja kunisaidia, ila hilo lisikupe tabu, utaona wengi zaidi ya huyo. Kilichobaki twende nikamalizie kukupa nguvu ili ukamilike. Tuna muda wa kupoteza.
Sawa.
Chawie uchawi mbaya sana, natufanya Bibi Rahima tusiendelee. Chawie uchawi mbaya sana, natufanya Bibi Rahima na Rahima tusiendelee. Tusiendelee.
Wiki moja nyuma, nini ulifanya na mwenzako Musa?
Nakumbuka.
Na kwa nini unawasaidia wale wageni? Mnaweka vikao vya kutaka kututoa kwenye himaya yetu.
Hapana, sio mimi.
Najua kila kitu, ni wewe na mwenzako. Ili iwe fundisho, naanza na wewe, maana nishasema sana.